Tunaona ile image, tuliona chorale zilikuwa mingi. Pasteur, unaweza kuwa na idea ya machorale ngapi muliinviter ile siku?
Ndio. Dimanche le 10 mai tulikuwa ku 8e CEPAC Sayuni Kadutu pamoja na waimbaji wengi wa mji wa Bukavu.
Ndio.
Tulikuwa na kwaya 11 na groupe ine ambayo ilifanya au total 15 groupe Musicaux zilikuwa nakia kujiproduire pale à l'occasion ya célébration ya 40e anniversaire ya Light Ministries.
Invité. Pasteur, na tuliona maaffiche ya kupréparer 40 ans sasa officiellement ya Light Music Band ama Light Ministry, na ile affiche banaandika itakuwa le 28 juin. Mnaandaa namna gani hiyo cérémonie na itakuwa wapi? Na utueleze kidogo bebiko natufata kumtandao saizi, bakuwe informé benye bayaona ile affiche, bakuwe informé na bakuwe aussi bafaire part nabo kwa ile manifestation, pasteur.
Asante sana. Ni kweli sawa vile unasema,
Ndio. Ndio.
tuko katika kipindi cha celebration. Mois de juin yote ni mwezi ya celebration, sawa vile tulisema kikundi kimeanza le 22 juin, alafu unaona hii concert festival ilikuwa le 10 juin, le 10 mai, Le 10 mai tuna anticipe kuanza kucélébrer kusudi tuingie mu mwezi ya celebration na tulishapata kifukutu ya celebration na tulisema tuanzie wapi basi?
Le 10 mai. Tunaanza maentraînement.
Tuanzie kwa tulianziaka. Tulianzia wapi? Tulianzia Kasayuni Kadutu kama kwaya vijana, lakini tulianza pia kwa wimbo. Kumbi tuite wenzetu waimbaji tucélébrer pamoja nabo ile événement. Hii ndio ambayo ilifanya kwamba tuite makwaya juu hata tuseme namna gani, sote tuko isi, tuko mafruits ya makwaya fulani.
Ndio.
Kama iko ya Serpi Betania ni ya Fununuru, kama iko ya Fununuru ni ya Chumvi, kama sio ya Chumvi ni ya Selpa fulani.
Sayuni.
Yani tuko mafruits ya makanisa.
CEPAC, Selpa yote.
Tukasema basi tuite makwaya fulani zenye tutaweza kwake hii tucélébrer pamoja na wao. Lakini mpango wa celebration kamili iko le 28 juin. Le 28 juin pale kula Fontaine 2.
28 juin kwa La Fontaine 2, Light iko na concert ya célébration ya 40 ans d'anniversaire.
Ndio. Light iko na concert Sababu mwa hii événement tulikuwa nayo, watu wengi walisema sasa Light kwa mbona mnatupunja sasa? Mnaacha tu zingine kwaya ziimbe, nyinyi hamjaimba.
Nyinyi hamuimbe.
Tunasema tulipenda tuimbe kidogo na tusikie wengine namna wanaimba.
Haleluya.
Inakuwa kama mzuri wakati ingine na tunaikala tunasikia wengine wanaimba tunasikia bien.
Ndio.
Lakini pia inatupatia nafasi kujiandaa vizuri kwa ile celebration ya le 28 juin ile ambayo tutaimba ndani ni Light Music Band ndio itakuwa inaimba.
Mula muna ba invité.
Mutakuwa ba invité tu wadogo ambao watatutangulia, lakini celebration yote ni Light ndio itakuwa inaimba. Wakati ambapo Mungu akitupatia neema, tutakuwa tunatumia kiasi kidogo pamoja na waalikwa wetu kwa kuarroser ile 40 ans ambao Mungu ametuneemisha kuifikia.
Waalikwa. Ndio. Na nafikiri nyimbo za Light zilifanya fora hapa Bukavu. Tunakuwa na nyimbo kama vile Mtima wa Tata Ombe, huko nyimbo Welia Moto Ulao, tunakuwa na ingine nyimbo gani tena, Afrika Twaomba Amani. Ushaiongea zile nyimbo zilitingiza kabisa, zilitingiza hapa, na mimi nafikiri kuko surprise zingine ze mnatuandalia ile siku.
En effet, kutakuwa réellement surprise, kutakuwa hata nyimbo zenye hamjawahi kusikia ambazo sasa tutaimba kuonesha kama tunatoka mu 40 na tunaenda mu cinquantaine sasa.
50,
Mungu atujalie ile neema.
Amen.
Amen.
Tunachunga tuone celebration ya jubilé sasa ya Light.
Amen.
Pale tutakuwa kabisa.